أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika mazungumzo tuliokuwa tukiendelea nayo yana katika masala ya posa, nena kwamba hatua ya kwanza anayoipiga mwanamume na mwanamke kukimbilia nyumba ya ndoa ni kuposana, na tukaeleza kwamba mila na ada na maumbile pia yataka mwanamume ndiye atukue hatua ya kuposa na mwanamke atakwe, ingawa Uislamu hauoni pingamizi yoyote ikiwa mwanamke atamtaka mwanamume kuoana kama vile ilivyokuwa kwa Nana Khadija. Vile vile tukaeleza baadhi ya sherehe zinazofanywa katika kuposana kwamba ni zitu hazipingwi na Uislamu, japokuwa hazifai kuptusa mipaka na kuzidishwa, lakini ni jambo nataka litiliwe maanani. Vile vile tukazungumza mipaka ya kuyuana, hududu taaruf, kifahamisha kwamba mwanamume baada ya kuposa ni yule yule kabla ya kuposa, na mwanamke baada ya kuposwa ni yule yule kabla ya kuposwa, kwa maana hakubadiliki kitu chochote cha kisheria, ni watu ajnabii, si mume na mke, maadamu hakujafungwa aqdun nikah. Mujarrad wa kuwa aila mbili, famili mbili zimeelewana na zikakubaliana na zikatia pengine mpaka tarehe ya harusi ni lini, haimaanishi sasa kwamba wale wamekuwa ni watu waweza kukutana, waweza kufanya mambo ambayo hayakubaliki kisheria. Nukta nyingine ni masala ya kuposa yula kuposa, kwa maana katika tunapoisoma fiqhi ya Kiislamu, hususan katika upande wa miamala, sio upande wa ibada, tupata kwamba kuna hukumu maarufu kwa wanazuoni ambayo wanena ni makosa kuingia addukhulu fi saumi almu'min au fi saumi alghayr. Yani mathalan wewe umepita mahali umewadirika watu wawili huzanyiana, mmoja huzanya mobile, kumzanyia wa pili, na ule uishishie kuiangalia, na wako kwenye kujadiliana bei na kukubaliana. Ni makosa Kiislamu kuingia kati yula bei ya mtu. Yani mathalan ule umwambia toa shilingi 90,000, ule umwambia la mimi nitakupa 8, wewe ukaruka mimi nitakupa 9, nipa mimi. Ni makosa maadamu hawayamaliza katika kufanya nini, kukukubaliana. Wangoje mpaka wamalize, wasielewane. Umuone ule ameshindwa, basi mimi hii ni simu imenishinda kuinunua, pale waweza kumwambia nizania mimi basi hiyo simu. Lakini kuingia ndio ikaambiwa addukhulu ala saumil ghair, waingia kwenye mapatano ya watu, wewe waingia kwa yu.
Ni makosa. Hata baadhi ya wanazuoni wamekwenda mpaka kwenye kuharamisha kitu kama hiki katika bei, katika ijara, miamala yote. Watu sikizana ijara ya nyumba, ukaruka kwa yuni, niajirisha mimi nitakupa kadhaa. Vile vile katika masala ya ndoa, kuposa yula kuposa mwingine yaingia chini ya addukhulu fi saumi alghair. Mathalan, wewe umeyua kwamba binti huyu ashapekewa posa na mtu fulani na kuko kwenye kuzungumzwa ama kumeshaelewanwa, sawa, ukaingia na wewe kwa yuu kwenda kupeka posa, ni makosa katika Uislamu, na Uislamu wakataa hatua kama hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama anavyopokewa atuambia, la yakhtubu ar-rajulu ala khutbati ar-rajul, asipose mwanamume juu la posa ya mwanamume mwingine. La yakhtubu ar-rajulu ala khutbati ar-rajuli, asipose mtu yula posa ya mtu mwingine, hata yatruka al-khatibu qablahu, mpaka asikie kwamba ule amewata, yani ameghairi, maneno yamerudishwa, hawataki tena. Hata yatruka al-khatibu qablahu au ya'dhana lahu al-khatib, ama ule aloposa akwambie bwana, mimi nimepeka posa lakini nimekupa idhini na wewe peka, sababu mimi pengine nimeona mambo hakunifurahisha na huzengea namna ya kufanya nini ya kutoka, sijui nitokee, pengine wewe ukia kwa yuu utanifungulia na mimi mlango wa kuweza kutoka. Almuhim amekupa idhini, sababu ile ni haki yake, hufai kumwingilia kwa sababu yeye ashaanza kupeka posa. Akikupa idhini sawa, akiwata yeye ni sawa, anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa sababu zitu kama hizi za kuingiliana si katika posa tu, katika miamala. Wewe umemsikia mtu ufuete kitu hata kukinunua ukaruka wewe mbio ukaenda ukaingia kwa yu. Hizi zina sampuli ya idhaa, kuudhiana, ambao Uislamu wakataa kumuudhi Muislamu mwenzako. Nao sampuli ya kuudhiana. Vile vile iko sampuli ya khiana pia, kwa sababu inavyotakikana ni kwamba wewe kama Muislamu unaposikia mwenzako amepeka posa, ni uiunge mkono na uisaidie lile. Umesikia maneno yaliyozungumzwa nyuma kwamba afdalu shafaa an tashfaa baina ar-rajuli wal mar'a hatta yajma'ahuma Allah. Shafaa bora ni kwenda kati ya mwanamume na mwanamke, ukafanya bidii mpaka ukahakikisha Mwenyezi Mungu amewakusanya wameoana. Sasa ikiwa wewe utasikia watu wako kwenye kutakana na kuzengeana, uingie kati, huwa kuna kama sampuli ya khiana na sampuli ya kuvundiana na kuharibiana, ambao zitu kama hizi Uislamu haukubaliani nazo. Kwa hivyo katika masala ya posa, hukumu muhimu watu watakawailinde nayo ni hii: kuposa yula posa na mwingine ni makosa ya Kiislamu, na Uislamu wakataa hatua kama hizi. Nukta nyingine katika masala ya posa ni posa ndefu. Wanazuoni katika vitabu za ndoa wengi wamezoandika kuhusu masala ya ndoa, waiita alkhutubatu tawila, posa ukawa kuna wakati mrefu kati ya kuposa na kuoana. Kama nilivyoeleza jana, posa ni kwenda kama kukubaliana, ambapo kwaweza kutukua baadaye. Kuna wengine huposana wiki ile ile wakaoana, mwezi, miezi 6, mwaka. Lakini kuna posa zingine huenda zikatukua mpaka miaka 5, miaka 6, miaka 10. Semi ni makosa Kiislamu, bora tu kuwe kutatungwa ile mipaka. Lakini mara nyingi posa kama hizi huleta matatizo. Kwaweza kuwa kuna sababu za kimsingi mara nyingine, lakini kuna na sampuli watu huitumia posa kama masala ya kufungisha bidhaa. Makosa hii.
Especially upande wa wanaume, pengine amemuona kijana binti amempendezesha, na yeye hajawa tayari kuoa wala hajaocha kuwa tayari kuoa, lakini akaona akiwa atasubiri kutatokea mwingine atamkosa binti kama ule. Kukatukuliwa masala ya posa ni kama silaha ya kuifungisha bidhaa. Kendo kapekwa posa kukitiwa miaka 5, 6, 7, ambapo katika miaka 5, 6, 7 hujui ni fikra gani zaweza kubadilika kwa mwanamume na ni fikra gani zaweza kubadilika kwa ule binti. Pengine itakapokumalizika muda ule ikawa kijana mwenyewe mwanamke na kijana mwenyewe mwanamume wamefika kwenye stage hata hawatakani tena, lakini kwa kuwa family zishaingiana, ishajengeka kwamba harusi ya fulani na fulani itakuwa kuvundwa haiwezi tena, huwa kukaingia sasa masala ya kustahiana na kuchana mato na kuheshimiana. Kesho ikenda ikafaradhiwa ndoa kwa wale vijana ambao wameshibana hawatakani. Hii ni moya nini katika matatizo yote, ni moya katika matatizo ambao maulamai wetu wa Kiislamu hawapendezeshi masala ya posa ndefu. Mtu ataka akiposa amejiandaa, na ikiwa ni kutukua muda ni kuyaandaa yale yaliyobakia, miezi 6, miezi 7, miezi 8, mwaka. Lakini masala ya watu kuposana kwa miaka yana matatizo mara nyingi, hususan kwa kijana mwanamke huwa yakimwetea matatizo makubwa. Huwa hana uhuru pia katika kuishi kwake wala katika kufikiri. Nasema hususan kwa kijana mwanamke kwa sababu kijana mwanamke kimaumbile, kama nilivyonena, mwanamume hutaka, mwanamke hutakwa, ndivyo ilivyoundika. Kwa hivyo kijana mwanamke angoja, na hakuna kitu kiovu kama kungoja. Kungoja. Mwanamume ni yao ayua, mimi atakaposa fulani asitaki tena, takora kujibu, takora kumposa mwingine. Uamuzi wake uko kwenye kutaua yule huwa yuangoja. Unapomweka muda mrefu huwa uko katika hofu, kwa sababu yeye akuwa na huku ametakwa na hawezi kuchukua hatua nyingine yoyote yeye. Pap kutakwa kule leo ule bwana kughairimia, ushampitisha stage nyingi za maisha, pengine ushamkosesha kima chake cha maisha cha uke wake, ambapo waweza kumsababishia matatizo mengi katika maisha yake, na ndipo huenda zikavundika mara nyingi posa kama hizi. Nukta ya mwisho katika masala ya kuposa ni alkhutubatul mubakkira, kama wanavyoita maulama. Hiki ni kitu kibaya pia, bali mara nyingine kisharia hakikubaliki mara nyingine, ingawa siku hizi si sana mambo haya yameanza kupungua. Masala kijana cha miezi 6 na kijana cha miezi 6, wakati huyu tutamuoza huyu. Ziko katika baadhi ya family kuya kukapitishwa vijana wawili wataozwa, wengine wana mwaka umri wao. Ndio nasema sasa hivi mambo haya kidogo yapotea, lakini yalikuweko. Kufungisha kwamba kijana huyu ami atamuoza kijana cha amati yake, na wakaamua wengine huposwa wakalipa tumboni. Hizi ni zitu zina matatizo. Sheikh Ibrahim Al-Amini asema laisa min as-salah, ada hii haichangii chochote katika kutengea jamii, bali huweta mara nyingi matatizo. Vipi utamwamulia kijana una mwaka na binti uko matumboni hayazaliwa, baada ya miaka 20 hawa watakapokukua, wewe wajua mwanamume atakuwa kwenye mazingira gani, atakuwa kifikra gani, yatamtua kiasi gani ya yule ulimtangulia wewe, na natija pia upande wa mwanamke atakuwa vipi, na baada ya miaka 20 yatamgia vipi yale aliyotanguliwa akiwa yeye una miezi 6, na baadaye ikiwa ni mambo yashapitishwa na familia huwa kuvundwa hayawezi tena. Haya ni mambo huweta matatizo mengi katika ndoa, wala hayaleti sala. Bali nasema kisharia Ikiwa maamuzi yale yaliyochukuliwa na wazazi ni kinyume na maslaha ya wale vijana, haipiti kamwe, haikubaliki. Kweli baba anao wilaya kwa mwane mtoto, awe wa kiume au wa kike, anta wa maluka liabika, kama wanavyotuambia, wewe na mali yako kwa babako. Kweli wilaya iko, lakini wilaya hii katika fiqihi haifai kutoka katika mipaka ya maslaha ya kijana. Baba ana wilaya kwa binti yake, baba ana wilaya kwa kijana mwanamume ambaye hajabalighi, kumzanyia, kumnunulia, kumpangia maisha yake, lakini kwa mujibu wa maslaha ya nani? Ya ule kijana. Kwa hivyo ikiwa mambo yoyote yatapitishwa kinyume na maslaha ya ule kijana, haiwezi kupita Kiislamu, sababu ile wilaya alopoa hakupoa ni ubwana, amepoa alinde maslaha, kwa sababu huyu hawezi kuona maslahi yake, lazima aikiwe mtu wa kumlindia maslahi yake. Kwa hivyo yako katika mtazamo huo. Haya ni machache katika masala ya kuposana ambayo nimeona niagusie, kutoka kuposana, mambo yanayotokea, sherehe na kadhalika, katika mambo mengi tunayoendelea. Tuje katika masala ya ndoa na sherehe za ndoa, harusi. Nataka kuzungumza sasa hivi ni mustalahi yetu. Mtanisamehe zaidi, sitoingia katika masala ya kifiqhi. Ikiwa kutakuwa tu na umuhimu wa kugusia mambo ya kifiqhi, nitayagusia mbio mbio, kama pale kwenye hutuba nimegusia masala kwamba mume na mke au mwanamume na mwanamke baada ya kuposana ni wale wale kabla ya kuposana. Hakuna nafasi ya kufanya kitu chochote maadamu hakuyapita nini ndoa. Zaidi mimi nataka tuisome ndoa kijamii na kimaadili, kama vile unwani ilivyotuambia ndoa na maadili yake, kuliko kuisoma kifikihi. Lakini kitu cha kwanza, vipi huwa mtu ni mume na huwa mke ni mke? Watu hawa walikuwa ni Zaidi na Amr na Fatima na Hind mfano. Baada ya muda tutakuwa ni mume na mke. Wewe ule mwanamke ulikuwa ukimwamkua Fatima, au Fatima akikuwa mkua wewe, mfano Muhammad, kisha huwa akikuwa mkua mume wangu na wewe ukimwamkua mke wangu. Ni kipi cha dharura kisharia kinachosahihisha haya, kwamba kabla ilikuwa ni hivi na baada ikawa ni hivi, na baada ya kuwa hivi, kabla ya hapa ilikuwa kumwangalia ni haramu, kabla ya hapa ilikuwa kumdara ni haramu. Kama ni kumwangalia kwa matamanio, si mutlaq ya kumwangalia. Kabla ya hapa kumuingilia ni haramu, lakini baada ya hapa imekuwa wafaa kumwangalia, wafaa kumshika, wafaa kumuingilia. Baada alikuwa ni haramu, sasa imekuwa ni ibada. Nini kinachozingatiwa kimsingi? Ni kupamba? Ni kutukuliwa kwa matwari ukazungushwa barabarani mpaka ukapekwa nyumbani? Ni kusoma maulidi? Ni zile sherehe tunazozifanya ndizo zinazomfanya mume ni mume na mke ni mke, ama ni kitu gani Kiislamu? Taban Uislamu ni maneno yasozidi dakika moja basi, yanaobadilisha hali hii ikenda kwenye hali nyingine na yakatoka mengine. Ni mwanamke amwambie mwanamume, zawajtuka nafsi bimahrin kadha, nimekuoza nafsi yangu kwa mahari kiwango hiki. Mwanamume amwambie qabiltu zawaj. Hii tunaoita sigha ambayo ni ijabun wa qabul. Hii ndiyo harusi katika sharia ya kifiqhi. Yani hii ndiyo inaomfanya mume ni mume na mke ni mke, ambao walikuwa kabla ya kunena maneno haya Hawafai haya niloyaeleza. Baada ya kunena maneno haya yafaa haya niloyaeleza. Hapa ndipo mahala ambapo sharia papazingatia. Taban kuna sharuti nyingi hapa ndani, nimwambia sitaki kuingia kwenye fiqh. Ikiwa ni bikira ataka idhini ya nini? Ya wali. Wanazuoni wamekhtalifiana, maneno haya lazima yanenwe Kiarabu au yaweza kunenwa kwa lugha yoyote. Mathalan kwa madhhabi ya Imamia, Shia Imamia, ni lazima yanenwe Kiarabu, ni lazima. Na mtu akiwa ameshindwa kunena Kiarabu, basi afadhali aakilishe awezao kunena Kiarabu kuliko kunena Kiswahili. Mathalan kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ni muhimu anene Kiarabu, ikishindwa aweza anene lugha nyingine, lakini maadamu hayashindwa kunena Kiarabu ataka anene Kiarabu. Hizi ni katika sharuti, sitaki kuingia kwenye fiqh, nimewaambia. Pia katika sharuti ya maneno ni lazima yanenwe kwa sigha ya madhi, hayafai kunenwa kwa sigha ya fi'lu mudhari, yani hayafai kunenwa uzawijuka, lazima unene zawajtuka, nime, sio nakuoza. Tumefahamiana mpaka hapa? Lazima unene kwa kitendo kilichopita, sio unene kwa kitendo cha sasa. Ndoa yoyote inayofungwa kwa kitendo cha sasa haikusihi. Hapo wataka wawe na hadhari sana. Huwezi kumwambia nakuoza, haikusihi hiyo nikaa. Nimekuoza, na yeye anene nimekubali, sio anene nakubali ya usasa. Haya ni mambo ambayo yako katika fiqh. Sharuti nyingi ziko hapo, mahari yatayo na nini, lakini hizo ni sharuti. Kitendo chenyewe kutekelezwa mpaka iamkuliwe harusi imekuwa Kiislamu ni dakika fulani. Je, kwa hitaji mashahidi maarufu kwa madhhabi ya Imam Shafi na madhhabi ya Kisuni, lazima katika kuoa kuwe na nini? Na mashahidi. Kwa madhhabi ya Imamia mashahidi ni lazima wakati wa kuwata, si lazima wakati wa kuoa, kwa sababu wakati wa kuoa wakati wa maelewano kuliko wakati wa kuwata. Na kuna mipango mingi ambayo sitaki kuingia kwenye ikhtilafu kwamba aya ya Qur'ani iliyoko wazi, hakuna aya inaonena uweke mashahidi wakati wa kuoa, bali iko aya inatuambia tuweke mashahidi wakati wa kuwata, yani wa ashhidu dhawai adlain au dhawai adlin, na muweke mashahidi wawili wa uadilifu, idha talaqtumun nisaa. Aya imeanza hivyo. Ala kulli hal, kwa hivyo ni mwanamke au wakili wa mwanamke, mwanamume au wakili wa mwanamume, waambiane haya maneno. Uislamu pale pale hutangaza wale ni mume na mke. Kwa hivyo sasa yao waweza kufanya kile watakacho, na hapo ndipo huanza yale majukumu na haki. Kuanzia hapo sasa lazima umlishe, lazima zile hukuku za zawaji. Pengine waweza kuuliza, je, maneno haya unenayo wafanya kampeni harusi ziwe sampuli hiyo? Yaani kuwe kama sampuli ya kuzanya sana, kuzanya mobile mfano, ingia mahali bana nizanyia. Unakwambia nimekuzanyia ili shati kwa bei kadhaa na umekubali. Kwisha, sasa mtu amenunua nyumba, amenunua kitu, watu hata hawana habari muhimu. La. Tuzungumza sharia yataka iwe hivyo. Lakini Uislamu umekuya ukazingatia mambo fulani ni muhimu zaidi ya haya kisuna, si kilazima. Baada ya hii ndoa Uislamu ukaja ukatia masala ya zifaf, masala ya i'lan, masala ya walima. Haya ni masala ya kimsingi katika ndoa yamethubutu. Kwanza Uislamu wataka ndoa zitangazwe, zisifanywe chini ya mivungu, zitangazwe. Hata kuna baadhi ya riwaya ambayo ina ikhtilafu katika kukubalika na nini, a'linu hadha nikah waj'aluhu fil masajid, tangazeni hii ndoa na msifanyeni totoroni totoroni, toeni wazi, yani jamii yote ijue kwamba kuna harusi, kuna fulani umuoa fulani. Ni muhimu kulingana na Uislamu. I'lanu nikah, zifaf. Kama mila za tofautiana jamaa. Kawaida ni mwanamke hupekwa nyumbani kwa mume. Sisi huku kwetu ni mwanamume hupekwa kwa mke, Lakini mustalah ya Kiarabu ukizungumza zifaf, hata hizi zefe limetokana na neno zifaf. Hizi zafa zafa, utasikia kuna zafa hiyo, kwa sababu asli ya zafa ni kundi. Zafa huu ni kundi la watu limezotoka kwa shangwe lendao kumshindikiza mtu. Hii ndio maana ya zafa, kundi la watu limezotoka kwa shangwe na zigelegele na nini, lendao kushindikiza kitu au mtu, huambiwa zafuhu. Kama usiniambie ndio kumpeka maiti utanena zafa, kwa sababu ile ni tashia, kwa sababu ule hapekwi kwa shangwe na zigelegele, hupekwa kwa msiba na huzuni. Kwa hivyo pale haiji zafa. Zafa ni ina maana ndani ya furaha na kusherehekea. Sasa ukisoma katika hadithi, na kwa mtu aloishi Arabuni, siwezi kuhukumu Arabuni kote, lakini katika mimi ndoiona mambo yaliyoko ni mwanamke hupekwa kwa mume, si mwanamume ambao hupekwa kwa mke. Sisi huwa kawaida kutoka tusikie twenda kumpeka bwana harusi, sio kwamba amemaliza mfungo wa akdi nikah na mkuliwa atukuliwe tena, ikiwa ni kwa shabuani, ni kwa matwari, ni kwa nini na mizozo na wenye kumsunua na wenye nini, lakini almuhimu ndio kumchukua bwana harusi kumpeka kwa mke. Ala kulli hali, hizi si matatizo, ni mila na dasturi na kila jamii na mipango yake, lakini tukienda kwenye hadithi sisi tutapata zitu sampuli hivyo. Takbiri na tahlili na tahmidi takiende kinya kinya, kama kwenye msiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna harusi, tangazeni, fanyeni zifaf, pambeni, kama itakuya papambwe mwanamke vizuri kama alivyoamrisha yeye Fatima apambwe. Nitakuja kuzisoma baadhi ya hadithi. Kisha na kutoke kwa shangwe, watu wapige matakbiri, wapige matahlil na waghani ghina muhallalan. Baadhi ya riwayat, hata baadhi ya maraji ulamaina katika wasema alghinau haram, asli ya kifiqhi ghina ni haram. Irudi sasa hivi katika rasail amalia kwa Sayyid al-Khoei, Sayyid Sistani, nani utakuta alghina haram. Nyimbo takao kuwa ya Kiarabu, ya Kizungu, ya nini, maana sisi kwetu wana nyimbo za Kizungu tu ndio haramu, lakini ikiwa ni Umm Kulthum, maadamu hunena maneno ya Kiarabu na lugha ya Qur'ani, huwa nyimbo tu, haina matatizo. Nyimbo nyimbo. Wamefanya istithna wanazuoni, wanena ghina ni haram, isipokuwa katika baadhi ya vitu zinazotolewa katika uharamu ni ghina ya wanawake, si wanaume. Ghina ya wanawake katika harusi kwa sharti mbili. Lakini sharti ngapi? Mbili. Wanawake wamepewa nafasi ya kuimba harusini kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, nyimbo zao zisiwe mutadhamminan ala albatil, zisiwe na maneno ya utara na uchafu, yani maneno ambayo hayalingani na maadili ya Kiislamu, ndio batil. Pili, isiwe sauti zao zitakuwa sehemu ya kusikika na wanaume kwa njia ambayo italeta itharatu shahawati. Sasa pengine hapa watu wengi hukosa, utaniambia ustadhi, sasa itabidi kufungua waimbe na nini, watoe sauti, maana watakapokuimba sauti itatoka nje. La, kuna wakati wanawake waweza kwenda zao jela wakafunga milango, wewe utakao kutoka kwenda kuketi mlangoni, sauti lazima utaisikia. Na hapo hatamwambia mwanamke watakuimba, tutakwambia wewe ufanya nini hapa mlangoni jela? Hapa sharti tuelewe vizuri, si masala kwamba tuwatie zidaka wawe wataimba kama wale na usiri wanong'onaza nao katika masikio, wala takuwa si nyimbo tena. Maadamu sisi twajua kuna mahala pao na kuna sehemu yao wametengewa. Kwa hivyo wale washikao zamu, wale walindrao, maanake mara siku tutasikia jamaa yo kuna kupamba, tunataka kulinda. Kuna wengine mabodigadi huwa wakizunguka nyuma ya majambi na nyuma ya vitotoro na nini, hao ndio wafanyao makosa. Kisha kasati bana, hizi mambo ya nyimbo wanawake takazizungumze sikitini bana, wanaume husikia sauti hizi, mbona mimi sikusikia, umesikia wewe? Kwa sababu mimi niko nyumbani kwangu, sikutaka kujua huko kuna kupamba kwa wanawake, hakunihusu. Wewe ndio kutoa guu mwandra guu pili mpaka wewe ndio karibu usikie sauti, ndio kufanya nini? Kwa hivyo ghina halali imezokusanya maneno mazuri. Hata ukisoma siwezi kuwakusanyia maneno mengi, lakini kwa nasihi musome sera, mwangalie Fatima alipokelewa Mtume aliingia ndani ya nyumba akakuta mashairi huimbwa na wanawake.
Akayanyamazisha. Ilikuwa ni mashairi ya jahilia na maneno yaliyokuwa ndani yalikuwa ni maneno hata yagonga baadhi ya itikadi za kidini. Akawaambia, nyimbo gani hizi muimbao? Kwa nini hamuimbi? Akawapa shairi. Kwa nini hamuimbi shairi hili ambalo lina mafundisho na ni zuri? Akawatolea lile shairi, akamwambia watani hili ni hili. Yani yeye akawasaidia kuwapa mashairi kuendelea kufanya nini? Kuimba, kusherehekea ile harusi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam kama anavyopokewa na Allamatul Majlisi anena, amara Rasulullah, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliamrisha wake zake, azwajahu, wake zake wote wakati wa harusi ya Fatima aliwayankua wake zake akawaamrisha wangie kumpamba Fatima. Amarahum au amarahunna an yuzayyinna Fatima alayha salam, ndio ingia kukampambe fi zifafiha, siku ile ya kupekwa kwa mumewe. Wayutayibnaha, tena wamtie manukato. Kwa hiyo sisi tuna nini zetu, wamfukize nyudi nini, wampake hina, zote hizo ingia hapo. Wayutayibnaha, na wamfanye nini? Wamtie manukato. Wayafrushna laha, kisha wende kule ambapo ataingia ndani kutandikwe, kutengezwe vizuri, kusionekane yeo kama yana, yani kuonekane kwamba yeo tofauti na yana. Wayafrushna laha baitan liyudkhilnaha ala ba'liha, ili wapate kumuingiza ngie ndani na mumewe. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika pia riwaya anayoipokea al-Allamatul Majlisi anena, amara sallallahu alayhi wa alihi wasallam banati Abdul Muttalib, aliwakusanya banati wa kabila la Bani al-Muttalib wote, na nisaul muhajirina wal ansar, na wanawake wa muhajirina na wanawake wa ansar. Akawaambia haya, Fatima shapambwa. Baada alikuambia wake zake wampambe, akimaliza kupamba akawamkua sasa, akamkua banati Abdul Muttalib, nisaul muhajirina, nisaul muhajirat, akamwambia Fatima uko tayari, yashapambwa, haya tokani naye. Ndio hiyo zifa sasa, tokani naye. Akiwaambia aniyamdhina fi suhbati Fatima, watembee wakisuhubiana na Fatima. Tena wa an yafrahna, wasitembee kama kwenda kupeka janaiza, wafurahi, wayarjuzna, waimbe. Rajz ni nyimbo fulani za kimashairi ambazo huimbwa. Wayakburna, wapige takbiri. Wayahmidna, waete tahmidi. Wala yakulna ma la yurdillah, lakini wasinene maneno ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote zatuonesha sisi ile zifaa. Kama sisi tumeifanya ni huku pia, tutamchukua bwana harusi siku ile avishwe koja, avishwe kiemba, jambia, nini, zaingia hapo hapo. Likulli qaumin adatuhum, kila kaumu wana mila zao. Ninachokitaka mimi ni kutilia mkazo kwamba Uislamu wajali sherehe ya zifaa, ya kupekwa bwana harusi kwa mkewe au nana harusi kwa mumewe, namna itakayokuwa. Lailatu zifaa. Narudi kunena kitendo cha jinsia na vitendo zingi zinazofanywa kupitia gharaiz za mwanadamu. Tumenena hayawani pia huzifanya, lakini mwanadamu hubaki mwanadamu katika matendo yale ya kihayawani. Hubaki katika kula kwake mwanadamu hali kama wanavyokula wanyama, hubaki katika kulala kwake mwanadamu halali kama wanavyolala wanyama, hubaki katika kujimai kwake mwanadamu hajimai kama wanavyojimai wanyama. Kwa hivyo Uislamu pia umekuja ule usiku wa kwanza, usiku wa kwanza kwa mwanamume na mwanamke, ambao sisi huwa siku ya kuingia ndani kwa mila zetu na lugha zetu. Katika mafhumu ya Kiislamu ni usiku muhimu sana ule, na ni ufunguo wa maisha ya ndoa. Ni usiku muhimu sana, na ni usiku muhimu kidini, ni usiku muhimu kwa barobaro na kwa binti. Siku ile haifanani na siku nyingine katika maisha yako. Hata ule mshairi anena, Katika raha ambazo mwanadamu hawezi kusahau ni usiku ule, lakini adhabu za akhira zitakusahuzisha usiku ule. Katika ile shairi lake aliponena, ya wa'idha nasi amma anta fa'iluhu ya man yu'addu alayhi al-umru bin nafasi, mpaka kaja akanena tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi, wataka kuokoka hufuati ndia zake, hatujaona jahazi kutembea mtikavu. Mpaka mwisho akafika akanena rukubu kannas, kumbuka kwamba ndege ya mwisho tutakayokupanda ni tusi, ile janaiza. Rukubu kannashu yunsika rukuba ala ma kunta tarkabu min baghlin wa min farasi. Tukisha kupandishwa kwenye ndege ile, tutasahau zile raha zote tulikuwa tukipanda, ikiwa ni ng'ombe, ni punda, ni nani. Wa dhammatul qabri tunsi lailatal arusi. Hapa ndipo mpatakapo mimi mwisho. Na hii shairi ni mansubu ila al-Imam Shafi'i, katika diwani ya Imam Shafi'i iko mashairi haya. Akwambia ule mbano wa kaburi, wa dhammatul qabri, ule mbano wa kaburi, tunsi lailatal arusi, hukusahauzisha ladha ya ule usiku wa kwanza wa kuingia ndani. Hii ni kuonyesha kwamba usiku ule ulikuwa una uzito kwa nani? Kwa mwanamke. Mmoja katika wataalamu wa saikolojia wa mambo ya ndoa, katika baadhi ya vitabu ana wasia wake, awahusia shababu, awaambia la tabda hayataka zawjia bil ightisab, la tabda hayataka zawjia bil ightisab, usianze maisha yako ya ndoa kwa raping. Ndio maana ya ightisab. Hii yote ni kuonesha usiku ule na namna umezotiwa utisho na namna ujongia mambo, mpaka mwanamume siku ile akaingia kama simba anafarisa, ukamwona ni simba ametanua kifua, amfuata ule nguruvu kile kitoto namna ile, kama ataka kumrukia kumwakia kwa usiku ule ule. Hizi ni vitu zinataka zisomwe vizuri sana katika siku kama hizi. Uislamu wasemaje kuhusu Laila Zifaf? Uislamu kama ada yake wataka usiku ule, kama nilivyonena, kitendo kile kitendo kisiepushwe na dini na kisitoke kwenye mafhumu ya ibada. Sababu maisha yetu yote yataka yawe ni nini? Ni ibada. Ingawa minal asaf, maneno haya nitakao kuyanena, wengi wetu kiambia siku ile hupati nafasi kama ya kuyafanya mambo haya. Tumefahamiana sio? Lakini ni maneno, ni mambo muhimu sana Uislamu umetilia mkazo. Kwanza, vipi wataanda maisha yao siku ile? Waanze bismillah na kuilinda na shetani, kwa sababu sisi tutasomewa kila siku umuhimu wa kupiga bismillah kwenye kula, umuhimu wa kupiga bismillah kwenye kila jambo unalolifanya. Pia kuna umuhimu kupiga bismillah kwenye ndoa yako unayoianza na kwenye maisha yako. Uanze na bismillah. Kwa msingi, kullu amrin dhibali, kila jambo lenye maana likitoanzwa na bismillah fahuwa abtar, halidumu, litakatika. Mwanamume anapoingia kwenye chumba, na nena magumu haya mambo, kitu kinachotakikana ora utatoa mkono, wengine siui, utatoa, utasoma dua, lakini Uislamu wakwambia nini pia zaidi ya hayo? Sijanena haya ni haramu, nifahamike vizuri. Kitu cha kwanza itakikana wewe mwanamume ukiingia pale utawadha, umwamrishe na mwanamke ainuke atawadhe. Kama mkaniambia kuna lipstick, kuna mahina na nini, sio zitafutika, hayo itakuwa mbali, lakini angalia umuhimu. Lipstick utaiona kesho, iko na kesho kutwa, iko na kila siku. Atawadhe, kuwe na udhu watu wote wawili, uswaliwe rak'atayn. Mwanamume aswali rak'atayn. Salawat Allah. Mwanamume aswali rak'atayn, amwamrishe na mwanamke aswali rak'atayn. Ambao rak'atayn zile kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Salawat. Allah. Allah.
وعلى محمد وآل محمد.
Allahumma. Shalo hako. Shalo hako. Sasa. Kwa hivyo kitu cha kwanza kulingana na mafundisho ya Kiislamu ni mwanamume atawadhe, amwamrishe na mwanamke atawadhe, wasali rakataini kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii waliopata. Mwanamume akiangalia kwamba nje kuna barobaro kadhaa hawayaweza kufikia hapa nilipofika mimi, na binti akiangalia kwamba nje kuna banati wendani wangu kadhaa hawakuweza kupata neema hii niliyoipata mimi. Na hii ni fursa ya maisha ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitu cha kwanza sisi tunataka turudi kwake, tumshukuru kwa fursa kama hii, na tumuombe atuwafikie na atupe mahaba, na ndani ndipo zibarikiwapo. Hapa ndipo tutakapokuanza kwa bismillah. Kisha baada ya kuswali raka mbili na kuweta dua, siwezi kuzisoma dua, kuna dua zimeelezwa kwenye vitabu, baada ya kuswali wasome dua. Ni mwanamume sasa ainuke amweke mkono yule kitwa mwanamke, asome zile dua maarufu. Kwa baadhi yake usema Allahumma rzuqni ilfaha wa wuddaha wa ridaha bi wa ardhini biha wajma' bainana bi ahsani ijtima' wa aysari i'tilaf fa innaka tuhibbu alhalala wa takrahu alharam. Allahumma arzuqni waladan waj'alhu taqiyan zakiyan laysa fi khalqihi ziyadatun wala nuqsan waj'al aqibatahu ila alkhair. Yani muombe Mwenyezi Mungu kwanza tangamano lile alivize. Muombe Mwenyezi Mungu, ewe Mola niruzuku mimi mazoea yake na mapendi yake na radhi yake, na uniridhishe na yeye na umridhishe yeye na mimi, na utukusanye kwa mkusanyo mema na maelewano rahisi, kwa sababu wewe ninavyojua wapenda halali na watukia haram, na hii ni halali, yataka ibarikiwe sasa yao. Allahumma rzuqni waladan, e Mola turuzuku na sisi kijana, waj'alhu, na ukitupa hu kijana umjalie taqiyan zakiyan, ni mcha Mungu, ni mtahara, laysa fi khalqihi ziyada, asiwe na ziada katika umbile lake, wala nuksan, wala na punguani katika umbile lake, waj'al aqibatahu ila alkhair, na umjalie mwisho wake ni wa khair. Na nyingi ziko dua kama hizi so. Kisha baada ya hapo watafanya yale ambayo wameani. Sheikh Ibrahim al-Amini, na nimekiona hichi kitabu kimefasiriwa Kiingereza ama Kiswahili kama nimekosea, ana kitabu chake akiita Azawaj Fannu Ikhtiyari Shariki, kiita ndoa na fani. Hii ni utaalamu sampuli mbali, utaalamu wa kutagua mshirika wako. Kiko hapa library, ni kwa Kiswahili ama ni kwa Kiingereza kama nimekosea, tumefahimi asili yake ya Kiarabu. Katika kufika hapa asema hapa dini imekwambia haya, lakini yale nilonena mimi, usiwe simba. Ni muhimu kufungua mawasiliano, ni muhimu, ni leila hasasa ya kwambia usiku hunu ni usiku uko sensitive baina yako wewe na ule mwanamke. Vipi utafungua mawasiliano na dori la mwanamume? Vipi atakuwa siku ile mwenyewe huita ni lailatul bahja wal hubbi wal wafai wal ikhlas, siku ya furaha, usiku wa kudhihirisha mapenzi, usiku wa kutekeleza yale ambayo mumeahidiana, usiku wa kusafiana nia, usiku ambao atuambia Sheikh Ibrahim al-Amini, allati satabqa dhikrayatuha ila mada al-hayat, zile dhikrayati zake siku ule zitamlazimu mtu fikra zake mpaka kufa. Yani athari ya usiku ule ya kufuata mpaka kufa. Kwa hivyo ikiwa una umuhimu namna hii, vipi wataka uandawe kuwe na mawasiliano mema na mfano wa haya.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Imam Ali alayhi salam, kama alivyopokewa pia katika vitabu za hadithi na Al-Allama Al-Majlisi katika harusi ya Fatima na Imam Ali. Mtume alimwambia Imam Ali, Fatima akishakuingizwa kwenye nyumba yako, ya Ali, idha udkhilatil arusu baitaka, shakuetewa ule bibi harusi, kwanza fakhla khuffaha. Hizi ni katika mustahabati nyingine za siku ile za kusali raka mbili, nimewaeleza. Mvue viatu, fakhla khuffaha, mvue viatu zake, ama ni soksi ama nini. Hina tajlis, anapoketi, ashaitwa nyumbani bibi harusi, ameketi, kitu cha kwanza mvue. Kama upe viatu nenda ukamvue wewe mwenyewe bwana harusi. Waghsil rijlaiha, kisha utukue bafi umuoshe maguu yake mawili. Bafi na jagi la mai umwekee, umuoshe maguu mawili. Wasuba almaa, kisha yale mai ulomuoshea maguu. Kwanza angalia ile ihtiramu Mtume anapokuambia atakaomtukue mwanamke umweke kichini, umvue viatu, umuoshe maguu we mwenyewe. Kisha baada ya hapo yale mai ulomuoshea maguu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Imam Ali, yatawanye kuanzia mlangoni kwako kwa nyumba, uzungushe mpaka umalize kila mahali. Kwa nini? Nasoma riwaya akwambia, waghsil rijlaiha wasubba almaa min babi darika ila aqsa darika, kuanzia mlangoni mpaka pale utakapoweza kufika. Fa innaka idha fa'alta dhalika, mwambia ya Ali, utakapokufanya hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango 70,000 ya riziki katika nyumba ile, na atakufungia milango 70 ya ufukara katika nyumba ile, na mahasidi na vitu zote hizi ambazo itakuwa imeamirika. Hikma yake nini? Allahu wa rasuluhu a'lam. Hadithi imesihi haikusihi, haya ni mambo yataka bahthi ndefu, lakini ni mafundisho ambayo tunayapokea kutoka kwenye vitabu, na hikma yake anayoijua ni yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alotuambia mambo kama haya. Nimebakisha tu ilikuwa walima yo nimalize, kesho tuingie kwenye mada nyingine, lakini wakati umebana. Kesho nitazungumza walima kama dakika 2-3 insha Allah taala. Kesho tutaingia ndani ya ndoa. Tushafikiri sasa, tushafunga ndoa, tushafanya harusi, tushampeka bibi harusi, sasa tuandaa maisha nahwa bidayati alhayati zawjia, na huko ndani tuangalie tena mawaridi yake na miwa zake na vipi tutaweza kutembea hapo ndani insha Allah taala. Niko na swali. Swali liko nje ya mada kidogo, lakini nimeliona lina umuhimu nilijibu. Sema mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa ibada. Je, kucheza mpira au kufuata hii mipira ya Uingereza kufaa? Na ni yapi maoni yako kuhusu hii fixture inayoendelea hapa kwetu Pambaroho au Taifu? Hili swali nilipata nikaona ni muhimu nilieleze, na mtanipa kidogo dakika 2-3. Kimsingi Uislamu wasisitiza riadha, sababu almu'minu alqawi khairun min almu'mini aldhaif. Mazoezi, na moja katika njia ya mazoezi ni matezo haya ambayo yajenga ile layaqal badania ya vijana zetu. Vile vile Uislamu haumkatazi Muislamu kuwa na wakati wa kupumbaa. Imam Ali atuambia ugawanye wakati wako sehemu tatu. Yambaghi lilmuslimi an yakuna lahu 3 saat. Muislamu atakikana awe na nyakati tatu katika kila siku azigawanye. Saatun ya'budu fiha Allah, saa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa saa yatlubu fiha rizqahu min alhalal, na saa iwe ni ya kutafuta maisha yake na riziki yake, na saa aiwatie nafsi yake starehe na halali. Kwa hivyo kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa kutafuta riziki wa kufanya kazi, kuna wakati wa nini? Wa kustarehe. Kwa hivyo masala ya kwenda kuangalia mpira ni masala halali.
Wa Uingereza, wa wapi. Haya ni masala halali. Kufanya mazoezi ni masala matlub fi Islam, sio halali tu, bali yatakikana mtu ajijenge. Lakini ndani ya Ramadhani tu nina nasaha, sitaki kusema ni haramu nini, lakini watu watakawaelewe kwamba kila kitu kina season yake. Hata mpira pia una season. Kuna siku uketiwa utasikia hakuna mpira Europe mpaka ije season yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba Ramadhani kila siku sisi humwabudu Mwenyezi Mungu, si kwamba Ramadhani peke yake. Lakini Ramadhani ni mausimul ibada wa mausimul Quran. Ni kitu cha kusikitisha katika jamii zetu ikiwa tutajaribu kuanzisha zitu ambazo zitatutoa sisi katika mazingira ya Ramadhani. Sineni ni haramu, nataka nifahamike sana. Lakini ilikuwa tufikirie zitu za kuasisi za kubakisha jau ya Ramadhani na jau ya ibada. Kama mathalan leo utaona sisi uketi mwaka mzima hatutezi kera, ikiadia Ramadhani ndio utolewa kera. Kitu cha kusikitisha kusema ule ukweli. Tunaweza keti mwaka mzima hatutezi karata, lakini ikiadia Ramadhani, yani badala imekuwa Ramadhani ni mwezi wa kuabudu, imekuwa ile miezi mingine ndio hatutezi. Sasa ikisikilia mwezi huu ndio hutezi. Yalikuwa kwa matezo zamani, vijana wakiteza koi Ramadhani, wakiteza taso. Zilikuwa kuna matezo, na mara nyingi yalikifanywa usiku, na mara nyingi yalikifanywa kwa njia ambayo hata wale vijana japokuwa hawayawana wajibu wa ibada, hayalikuwa hayagongani na mipangilio ya Ramadhani. Mathalan tulikuwa tukienda taraweheni, tukimaliza tukisoma madihi, tukimaliza tukitoka madihini tukaenda tuteza taso, tukitoka madihini tukaenda tukifanya nini? Tukiteza koi. Kulikuwa kuna kuoanisha, lakini vitu ambazo zitawalea jamaa, generation inayokuja tayari ina tatizo la kuwa karibu na dini. Na hiki kipindi cha Ramadhani ndio kipindi pekee ambacho mara nyingi twawapata kuzungumza na wao na kuweza kupeana mengi ambayo tunaweza kufundishana. Ikiwa na kipindi hiki pia tutakitumia kwa tutaanzisha fixture, tutaanzisha nini. Sasa itakuwa kiasi fulani pia sisi hatujui tunalolifanya na hatujui twendapo, ule ukweli wa mambo. Na mabadiliko tunayoyapanga ni mabadiliko ambayo tunayapanga bila ya nidhamu. Narudi, mimi ni mmoja ambaye nashajiisha sana kuhuishwa mpira, nashajiisha sana kurudishwa matezo yalokufa, kama mmoja kuwajenga barobaro wetu, kuwaepusha na ufisadi, kuwaepusha na mukhadirati. Ni lazima vitu kama hizi, lakini kila kitu kina mahala pake, na kila chakula kina wakati wake, na kila matunda yana msimo wake, na wakati unapopanda. Hata wakulima wakipanda mimea wakati ambao si wao wajuao kulima watawateka na watawaona watu wako na mashamba tu, lakini hawajui kufanywa nini yale mashamba. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.